Ndugu mtazamaji wangu, ni kukaribishe wewe katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote ambazo ulikuwa wewe hauzijui. So ili wa kwanza kupata video zetu usisahau kusubscribe, lakini na kuturn on notification yako, hii utakuwa umetisha sana. Ebana, si masihala unaambiwa chokoa mchokoe pweza, lakini binadamu hautowaweza. Ndivyo ambavyo unavyoweza kusema. Ni baada ya watu kumshukia Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba Hamisa, bana, una sura ya kizee sana na unaonekana wewe ni mkubwa sana. Ndivyo unavyojua kwamba binadamu hawana dogo. Binadamu wakiamua kukukandia basi siku zote wao hawachagui wapi pa kukukandia au wapi, wakiamua kukusifia hawachagui wapi watakusifia. Basi Tanasha Donna ameweza kuchukiwa na watu ama kuandamwa na watu, si kwa sababu hana hela, si kwa sababu labda hana sura nzuri, lakini watu bwana wamekuta tu wakimwambia kwamba Hamisa ni mzee sana, anaonekana ni kibibi na ni kikongwe sana. E bana, kauli hii ilitoka kwa malikia wa kuchamba na kusema kwamba aliposti picha ya Hamisa Mobetto na kusema kwamba picha la kutisha la kulalia, ila haka ni kamtu mzima ka ona mashavu kama ubao wa matangazo ya Simba na Yanga. Umeona sasa, huo ni uchokozi kabisa na haiwezi kukubalika, na hata kama ingekuwa ni wewe usingekubali, kutokana kwamba eti watu wanakuandama una sura kubwa, sijui una umri mkubwa, sijui umezeeka, mambo kibao kabisa, ambapo mambo yote hawa yalitokana na kwamba watu walimzumu siku ile ya usiku wa Zuchu na kumzumu picha yake kwa sababu alipiga ma makeup, lakini wakasema mtu huyu anaonekana ni mtu mzima sana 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 sana. Basi hayo yote ni kwa sababu tu ya kumchafua malikia wetu Hamisa Mobetto. Hakuna asiyejua Hamisa Mobetto uzuri wake, wala hakuna asiyetambua kitu gani ambacho Hamisa Mobetto amezidi kuwazidi watu wengi. Tumeona Hamisa Mobetto akiwa na bifu kubwa sana na Zari the Boss Lady, ambapo baada ya kuonekana kwamba Hamisa Mobetto aliweza kumchukulia Zari the Boss Lady bwana wake Diamond Platnumz. Lakini tumeona pia Hamisa Mobetto na Tanasha Donna huwa siku zote hawanaga tatizo kabisa. Hawanaga tatizo kabisa, na hatujawahi kuona wala kusikia hata siku moja kwamba Tanasha Donna amerushiana vishedi na Hamisa Mobetto, bali tu kila mtu hufanya mambo yake kwa muda wake ili kujiingizia kipato chake. Tumemwona Tanasha Donna bwana yuko bize na mambo yake, lakini Hamisa Mobetto pia yuko bize na mambo yake. Utamwona hata siku moja Hamisa Mobetto akaanza kumposti mtu, akaanza kumwongelea vibaya, akaanza kuongeongea ujinga. Habari hizo bana anaziweza mtu mmoja tu, lakini sio kwamba ninaongea mimi hivyo, bali ni watu ambao wanasema kwamba Zari the Boss Lady ndio mwanamke ambaye anaongoza kutapika, yani kuongea maneno mengi sana ambayo kwamba hata hayahitajiki sana kuongelewa katika jamii. Lakini siku zote tunajua kabisa binadamu tuko tofauti katika mawazo, katika fikra. Hivyo kila binadamu anatakiwa aishi kama vile anavyotaka yeye, kwa sababu Zari the Boss Lady aliumbiwa kuishi vile, lakini kwa Hamisa Mobetto hakuumbiwa kuishi kama anavyoishi Zari the Boss Lady. Na hapo ndipo watu ambapo wanachanganya mambo, ambapo hauwezi kumforce mtu aishi kama ambavyo wewe unaishi, ambapo tuliona pia Zari the Boss Lady kutokana na kauli hizo pia jana aliweza kuongea mambo mengi sana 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 ambayo aliweza kuwagusa watu wengi kutokana kwamba Tunafahamu siku zote Zari the Boss Lady ni mtu fulani ambaye hawezi kukaa kimya, ambapo kutokana na madongo haya aliweza kuyatoa, lakini moja kwa moja ikionyesha kama vile alikuwa anawagusa wakina Hamisa Mobetto, ambapo maneno yenyewe alikuwa anasema hivi: kwa sababu maisha ya watu wengine hayapo kama ya kwako, haimaanishi wanaishi kwa kujionyesha au haimaanishi kuwa sio maisha yao halisi. Ambapo hapa Zari the Boss Lady anasanuka na kuongea kwamba watu haitakiwi kuishi maisha kama ambayo wewe uko nayo, bali inatakiwa kila mtu aishi maisha ambayo yeye ana uwezo nayo, maisha ambayo yeye anayamiliki, lakini eti sio uishi maisha ambayo wewe mtu fulani utataka mtu fulani aishi. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady, ni kwa sababu kwamba watu wengi wanataka aishi maisha ya kawaida, kitu ambacho Zari the Boss Lady alibidi akatae, kwa sababu yeye hawezi akaishi maisha hayo ambayo watu wanayataka. Lakini ili watu waweze kumwelewa, aliendelea na kusema kwamba napiga picha ofisini kwangu sababu ndio eneo ambalo nafanyia kazi, siwezi piga picha sokoni na uza nyanya au kwenye korido za hospitali nijifanye ni daktari wakati si kweli. Anazidi kuongelea kwamba watu wasije wakamwona Zari the Boss Lady eti anapiga picha maeneo fulani ili mradi tu anapiga picha, bali anakufundisha kwamba mwenzako akipiga picha pale ni ofisini kwake. Eti watu wanasema mimi Da Live Trend niende nikapige picha kwenye mazizi ya ng'ombe, lakini mimi sichungi. Umenielewa? Hicho ndicho anachomaanisha Zari the Boss Lady, kwamba kila mtu atapiga picha kutokana na sehemu alipo, ila mimi nikikupigia picha niko studio zangu hapa natengeneza habari, hizo ndo sehemu zangu, usitake eti ni posti picha ikiwa sipo hapa. Basi Zari the Boss Lady ndivyo ametufundisha hivyo, kwamba ukiona yeye ameposti picha pale ujue ni ofisini kwake, na wala asingeweza kuposti picha akiwa kwenye zizi la ng'ombe. Na pia akasema hawezi kuposti picha akajifanya yeye ni daktari wakati yeye sio. Na akaendelea kusema napiga picha nyumbani kwangu sababu ndio sehemu ninayoishi. Akaendelea kusema kwamba ebana, kama mimi pia Da Live Trend zina uwezo wa kupiga picha nikiwa getoni kwangu ukaona, kwa sababu ndio sehemu ambayo ninayoishi, lakini siwezi eti kwenda huko nikapiga picha sehemu ambayo siishi. Hapo Zari the Boss Lady ndo alikuwa anamaanisha hivyo. Na akaendelea kusema siwezi kujivunia kwenye hoteli au kwa kupiga picha kwenye nyumba ambayo haina muonekano mzuri kwa lengo la kukuridhisha wewe ambaye unaishi kwenye nyumba hizo. Tusikilizane hapo Zari the Boss Lady. Ikiwa Zari the Boss Lady anajua kabisa maisha ya watu yako tofauti tofauti, ila anafundisha kwamba hawezi yeye akapiga picha ili akuridhishe yeye wewe, eti aende akapige picha sehemu ambayo iko rafu ili mradi tu mufanane wewe na yeye kwamba eti maisha yetu ni rafu. Hilo amelikataa, amesema atapiga picha sehemu ambayo yeye anaitaka na wala si wewe ambayo unaitaka, wakati haishi katika mazingira hayo. Akaendelea kusema haya ni maisha yangu, aina ya maisha ambayo nimeyajenga mwenyewe na familia. Umenielewa? Anazidi kusema kwamba anaishi maisha hayo kwa sababu ameyajenga yeye. Hivyo na wewe kama unataka kuishi kama Zari the Boss Lady, basi unaweza kufanya hivyo, ambapo maneno hayo yanaonekana kabisa yanampitia Hamisa Mobetto. Lakini aliendelea kusema siwezi endesha basikeli ili kukuridhisha wewe, hapana, itakuwa ni kujidanganya. Maneno ya Zari the Boss Lady hayo, ambapo anasema yeye hawezi kuendesha basikeli, atakuwa anakudanganya kwa sababu si level zake yeye za kuendesha basikeli. Lakini akasema nitaendesha gari ambalo nimenunua kwa ajili ya kwenda nalo kazini au mahali pengine. Kuna watu wanamiliki ndege binafsi, ni aina ya maisha yao walivyojitengenezea. Mimi ni nani ni wahukumu eti kwa sababu tu usafiri wao ni ndege binafsi?
au first class. Basi Zari the Boss Lady ameendelea kufunguka mambo mengi sana, ambapo anawafundisha watu jinsi gani ambavyo ya kuishi maisha yao, ambapo alimalizia kwamba si kwamba nina feki au kujionyesha, bali ni style ya maisha ambayo nimeyapambania na nimeyapata, sio kirahisi, bali ni kwa muda mrefu kidogo. Sisi sote tuna masaa 24 katika siku, tumia muda wako kwa vizuri. Aliishia hapo bana, tutumie muda wetu kwa vizuri ili kesho tuwe na maisha kama ya boss Zari the Boss Lady. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, lakini na kushare ili uweze kupata video zako hapa hapa Dar Live Trends.